Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima Fortune Shao, ambaye pia ni askofu wa Nyanda za Juu Kusini kupitia kanisa hilo, amezindua shirika rasmi lenye lengo la kusaidia jamii na mahitaji mbalimbali kwa makundi maalum katika jamii ili kuweza kuwafikia na kuwasaidia wahitaji. Shirika hilo linalofahamika kwa jina la Faith, Hope and Love Foundation, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi huo akiwa ni Sara Tobias.
Siku ya leo tulikuwa tuna uzinduzi wa programu ya Faith Hope Love Foundation. Programu hii inahusiana zaidi kwa ajili ya wahitaji, yatima, wajane na watu wenye shida mbalimbali. Lengo letu kubwa ni kukidhi mahitaji ya watu ambao wanahitaji msaada, hususani watu ni wajane. Wajane wako wa aina mbili. Kuna wajane ambao wako kwa namna ambayo ni wana nguvu na wengine ambao hawana nguvu. Kuna wazee, kuna wajane vijana. Kwa hiyo sisi tumelenga kuwasapoti zaidi wale wazee na wale ambao hawawezi kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Lakini pia na project ya Faith Love Foundation haijalenga tu kumpa mtu kitu leo na kuishia hapo. Imelenga kwenda kufanya zaidi, kumwendeleza mtu, kumpa kitu ambacho ndio maana yake inaitwa kumpa mtu imani, matumaini. Maana yake tunampa mtu imani kwamba unaweza ukafanya jambo na ukakusimamia na ukafanikiwa. Kwa hiyo lengo letu kubwa hasa, tuna uwezo wa kumpa mtu hela, lakini ile hela sasa iwe kwenye mipango na usimamizi, na yule mtu tutakuwa tunamsimamia na kumfuatilia mara zote ili tujue kwamba maendeleo yake, kwa sababu tumeona ndani ya miaka hii mitatu ambayo tulikuwa tunatoa misaada, tunaona tu tunatoa misaada ya hapo kwa hapo, ambapo kesho tena mtu anahitaji. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa na lengo letu kubwa ndio hilo. Kwa upande wa wahitaji, changamoto kubwa kwa upande wa wahitaji ni kwamba ni issue ya kifedha, ni fedha. Kwa hiyo kuna mtu utampa 2000 anaona kama umempa milioni. Kwa hiyo changamoto kubwa ni issue ya fedha. Kwa hiyo fedha ili iweze kuzaliwa, hatukusanyi fedha, tunakusanya mali, na kupitia zile mali ndio zitawafanya sasa wale watu wapate fedha za kukidhi mahitaji yao.
Kupitia taasisi hii au programu kama hizi zinasaidia kutoa huduma kwa watu wenye uhitaji. Pia inaweza ikamsaidia mtu yoyote kama ni mgonjwa, kuna wazee, kuna watu wasiojiweza. Kwa hiyo watu mbalimbali wanaweza wakapata msaada na kunufaika kutokana na programu kama hizi za kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji. Ufanisi wa programu hii utakuwa na ukubwa kwa sababu kwanza watu wameitikia, pili watu wamejitoa, tatu uongozi wapo makini na wana moyo wa kusaidia jamii, kwa sababu ni watu ambao wameamua kugusa kila mtu asiyejiweza kwa nyanda tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini.
Ni kwa sehemu kubwa, kwa sababu wengine kuwa yatima tu inapoteza maisha, ndoto zinaondoka. Wengine umaskini tu unasababisha hata wengine kupata mimba ambazo si zenye matumaini, zenye kuleta shida katika jamii. Wengine kwa ule ujane tu unasababisha mtu kuona hakuna maisha tena. Tumaini jipya limekuja, nuru imekuja, watu wataongezeka, mioyo yao wataishi, watafanikiwa, wataishi kwa amani na kuona thamani yao. Kwa sababu katika umaskini, katika ujane na uyatima na hata kukosa matibabu hospitalini, huwa wengine maisha yao yanaleta shida kwa sababu ya kukosa hiyo. Hii ni kitu kikubwa, ni uhai katika kanisa, na ndiyo kazi kubwa Mungu ametaka tufanye, kugusa maisha ya wengine. Amesema haya mnayoyatenda, kadiri mnavyowatendea wale, Yesu anakiri tumemtendea yeye, katika ile Mathayo 25:34 mpaka 45. Kwa hiyo ninajua ni jambo kubwa na halitashindikana kwa sababu limegusa moyo wa Mungu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.